Hakika Allahu Subhanahu wa Ta'ala amewabainishia waja wake kwa misingi sahihi ya unyenyekevu. Kwa kuyafata hayo, hakika watakuwa ni wanyenyekevu. Taqwa Allah, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo bora ya zawadi kwa mja yoyote ile, kwa maslaha ya dunia yake na dini yake. Qala ta'ala, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Toeni zawadi, bora ya zawadi ni kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na muumche Allah enyi waja wenye akili uliokita ndani ya moyo. Taqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambaye humwezesha mja kuwa pamoja na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kupata hifadhi ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wa'lamu, jueni, anna Allaha ma'a almuttaqin, Allah ni pamoja na wale wenye kumcha. Taqwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumcha sababun, ndiyo sababu litafriji lhumumi walkurbat, kuondosha matatizo, visongo vyote vinaondoka kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa fathi abwabi rizq, milango ya riziki itakuwa wazi kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ta'ala, waman yattaqillah, yeyote yule ambaye atamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Allah amjalia yeye ufumbuzi. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atamruzuku katika njia ambazo hakudhani kabisa kuwa anaweza kupata ufumbuzi. Lakini kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, arshadana ilaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume ametuongoza na kutufundisha fi wasiyatihi li Muadh, alipomuhusia Muadh ibn Jabal alimwambia maneno yafuatayo: ittaqillaha haithu ma kunt, mche Allah popote pale ulipo. Waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatilize ovu uliolifanya lifuatiliwe na jema, kwani jema litaondosha lile ovu uliolifanya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na uchanganyike na watu, uwe na muamala na jamii ukionyesha tabia nzuri kabisa. Hiyo ndio takwa kwa maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimpa wasia mwanafunzi wake Muadh ibn Jabal. Wasuila nabiyu sallallahu alaihi wasallam, pia Mtume aliulizwa, ma akthar ma yudkhilu nnasa aljanna, ni yepi matendo yepi ambayo yatayowaingiza watu kwa wingi peponi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumcha Allah na kuwa na tabia mzuri. Tabia mzuri ikifuatana na kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, Ndio muamala, matendo ambayo yatawaingiza watu wengi peponi. Qala Ibn Mas'ud fi qawlihi ta'ala, Abdullah ibn Mas'ud katika kuifasiri aya isemayo ittaqullaha haqqa tuqatih, mwogopeni Allah kiuhakika kabisa kumwogopa kwake. Amesema nini Abdullah ibn Mas'ud? Qala taqwallah, kumcha Allah, an yutaa fala yusa, ni kutiiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiasiwe, wa yudhkar, na unamkumbuka na kumtaja kwa nyiradi, fala yusa, sitokee kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an yushkar, na kwa yale ambayo aliyokutendea ya mafanikio ukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala yukfar, usimkufurishe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni wasifu za kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio mafunzo tunayochukua ndani ya Ramadhani. Almuttaqi, anayemcha Allah, la yakhunu al-amana, hafanyi khiana, akiaminiwa na jamii kwa lolote analopewa au jukumu lolote alioegemezwa, hafanyi khiana. Hiyo ni sifa ya taqi. Wala yaqta'u arrahim, mchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye hushikamana na familia, ndugu zake, kwani katika makosa makubwa ni mtu kukata vizazi vyako, jamii zako, ndugu zako. Mwenye kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, la yabkhasu alhuquq, hafichi, hapunguzi haki za watu katika mgao, akaanza kujipendelea yeye kwa kujipa zaidi kuliko wenzake, stahiki za wenzake akawa anazichukua. Mtu anayefanya hivyo yupo mbali na kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bal yuti man harama, humpa yule ambaye yeye hampi. Basi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatakiwa ufanye hivyo, sio yule aliyokupa na wewe unampa, inakuwa kama mnalipana, na haitakiwi hivyo. Wayafu amman dhalama, mchaji Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yeye humsamehe mtu ambaye aliyomdhulumu. Hizi ni sifa muhimu sana katika kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na yote haya yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo utakuta mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tafsiri ya sura Al-Asr, wal asr innal insana lafi khusri, kila mwanadamu yuko katika hasara ila ambaye usalama yuko kwa yale amanu walioamini, wa amilu salihat, wakafanya mazuri, matendo mazuri. Matendo mazuri ni kama hayo tuliyoyataja, kuwa mwaminifu, kuwa unashikamana na familia zako, kuwa aliyokunyima wewe ndio unampa, aliyokukosea wewe unamsamehe na kadhalika. Tukaendelea na katika sifa ambazo katika chuo hiki cha Ramadhan, madrasa ya mpelekea mja kuwa mchaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kuwa dakika zetu ni chache, ningegusia kidogo kwamba leo ni siku ya 12 takriban kuondokewa na mzee wetu rais ya awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemteua katika rehma zake. Mzee wetu alikuwa mdau mkubwa katika ndani ya mwezi wa Ramadhani, akishiriki swala tarawih katika misikiti mingi sana ya jijini hapa Dar es Salaam, akishiriki matamasha mengi ndani ya Ramadhani Dar es Salaam, kuanzia 10 la kati ni mashindano ya Qur'ani, taasisi baada nyingine, mara Temeke, mara Kariakoo, mara Mnazi Moja na maeneo mengine. Na mzee wetu alhamdulillah kwa kiasi kikubwa sana alikuwa ni mdau na ni rais, sawa wakiwa rais au baada ya kustaafu, ni mtu wa kupigiwa mfano katika viongozi wa Kiislamu duniani kote, sawa awe na nafasi ya rais au waziri mkuu au mfalme. Na tukisema hivi si malaika kwamba labda hana makosa, la, kullu ibn adam khata'un, hakuna aliyo salama, wanadamu wote ni wakosaji. Wa khairu khata'ina tawwabun, bora wenye kukosa ni wale ambao kisha wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakajua yale mapungufu walimoteleza na wakataka msamaha kwa ndugu zao na wakataka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Mzee wetu aliyafanya haya yote na husnul khuluq, na hasa baada ya kustaafu alionyesha uchaji Mungu wa hali ya juu kiasi alikuwa akijilazimisha kuisoma Qur'ani, ni mdau wa Qur'ani. Alikuwa hapunguzi juzu 3 na ziada katika siku za kawaida, akijisomea Qur'ani nyumbani kwake kwa utulivu na nyiradi kadhaa akishiriki. Kwa kweli ni mambo ya kupigiwa mfano katika viongozi wa Kiislamu katika nchi mbalimbali. Tuache ndugu zetu wa Kiarabu ambao wana mitihani mikubwa, ni majina, lakini wenzetu wana mitihani mizito sana. Lakini mtu ambaye aliishi katika nchi ya sekula kama hivi na akajishusha kama mtu wa kawaida, anaenda misikitini, hana ulinzi wa kutosha, anaswali na watu kama kawaida, anahudhuria mahafala ya mahitima mitaani, ya maulidi, ya mazishi. Hili ni jambo ambalo la kupigiwa mfano. Hapana upande wetu zaidi, ila ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila tunapofanya mema Mwenyezi Mungu amwondoshee adhabu na ampunguzie mazito yale alipoteleza duniani, sababu kuingia katika siasa ni mtihani juu ya mtihani. Mtihani sababu unapokea taarifa mbalimbali zile kuwa sahihi na zile za kukutosha wewe mwenyewe, na ukayachukulia maamuzi na ukatajwa wewe, lakini wewe ni mtu unaletewa kila kitu. Wewe ni mtu umekaa tu unaletewa na wasaidizi wako, na wasaidizi wanaweza kuwa na utashi, kila mmoja kivyake, na haya yanatokea nchi yote pale duniani. Kwa hivyo mzee wetu ameondoka, hatuna la ziada, ni kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahu yaghfir lahu, Allahu yarhamu, Allahu yusakinu fil janna. Sheikh, naona dakika zenyewe zina yoyoma, niishie hapo. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama dakika ipo ya kuuliza mtu au muda msusa ya wayakishe, inshallah tafanya hivyo.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini tena Sheikh kesho atakuwa nusu saa kuanzia 2:30 mpaka 3 kamili. Mada hiyo hiyo Ramadhani ni chuo kicha. Imamu Khadhiri, naomba ukaribu.
Shukran.